Tangu Kenya kupiga marufuku biashara ya kuuza maembe na bidhaa zake katika mataifa ya Ulaya, wakulima wengi hasa kutoka Makueni waliathirika mno. Hatua hiyo ilichukuliwa kutokana na maambukizi ya matunda hayo pamoja na hali duni ikilinganishwa na mataifa mengine. Habari njema ni kuwa baada ya kuboreshwa kwa matunda hayo, sasa mipaka ya kimataifa imefunguka tena.
Tunawasili katika shamba hili kubwa la Kichwasi, mji huu wa Wote hapa Makueni, na tunamkuta Phyllis Nduva, mkulima wa miembe kwa miaka 22 sasa. Phyllis anatueleza kuwa tangu ageukie ukulima huu mwaka wa 2000 amefaidika pakubwa kutokana na ushirikiano wa shirika la USAID KCDMS na serikali ya kaunti eneo hili.
I started farming in 2000. I started farming in 2000. And that is the time I came to realize when you have mangoes, you have everything. And we have been farming, even today I'm still had mangoes. I have around more than 600 trees and I'm still planting mangoes. I have around more than 1,000 trees of oranges and I'm still adding them because I have come to realize you better have the fruits and the alternative crops. Like when you have the mangoes, as you look at the farm now, the mangoes are not in season, but the oranges are coming to the season.
We've been doing planting almost every other season because you start off small, you start off with a few trees. As they grow, some will abort, others will survive, others may not survive. So we keep adding. As at now, we might be doing close to 1,000 trees. The mature trees, as you've just heard, are about 600 to 800 thereabout. There are other seedlings coming up, and I think by coming next or 2 years, we should be able to harvest over 1,000 trees.
Kutokana na changamoto ya ukosefu wa maji eneo hili na masoko ya nje kutokana na maambukizi ya nzi-tunda wanaoharibu maembe, maafisa wa kilimo eneo hili wamehamasisha wakulima mbinu bora ya kutotumia dawa za unyunyiziaji ambazo huathiri mazao.
We manufacture and sell to farmers technologies which have been used in this campaign, which we have been called commercial fruit fly. We have been able to reach 8,000 farmers whom we have trained in the use of this technology.
Chini ya miaka 8 sasa tangu nchi kujiondoa katika soko la kimataifa la maembe na bidhaa zake, kaunti ya Makueni kwa ushirikiano wa karibu wa USAID KCDMS umewezesha kufunguliwa kwa kiwanda cha bidhaa za maembe eneo la Kalamba, ambapo wakulima wamenufaika zaidi kwa kupeleka mazao yao kwenye kiwanda hicho kwa bei nafuu.
We found it good to establish a plant to address three key issues. One was to address the issue of post-harvest losses from our farmers. Number two was to provide an alternative market to our farmers. And number three was to stabilize the prices of mangoes in this county.
Kwa sasa asilimia 5 ya mazao ya wakulima wa maembe Makueni hupeleka mazao yao katika kiwanda hiki, huku changamoto sasa ikiwa asilimia 95 ya wakulima wakihitaji soko kwa mazao yao.
We have already reduced the post-harvest losses because most of the mangoes which used to rot in our farms and get eaten by dogs and animals are coming to this plant.
So we are having that challenge of market linkages, but also through the assistance from the USAID, we were able as a cooperative, and because I'm a member of that cooperative, we were able to do some market survey.
Kwa sasa wito umetolewa kwa serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kuweza kupanua soko kwa bidhaa hizo ili wakulima waweze kujiendeleza. Kate Simiyu, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Makueni.